Siku ya leo ndo siku ambayo mwanadada Paula ameweza kuonyesha ni sehemu gani anaposomea huko Turkey. Nimeweza kuwapostia video nyingi akiwa chuoni, akiwa na marafiki zake, vitu kama vile. Sasa mimi nachotaka sasa hivi nataka niwasogezee hicho chuo kilianzishwa mwaka gani na analipia kiasi gani cha pesa huko Paula kwa mwaka, analipia pesa kiasi gani kwa mwaka. Kwa hiyo chuo chenyewe kinapatikana huko Istanbul Turkey, ndiko kinakopatikana chuo alichokwenda kusomea mwanadada Paula. Kinapatikana katika mji wa Istanbul na chuo kinaitwa MALTEPE University, MALTEPE University. Kinapatikana huko Istanbul City kama nilivyokuambia, na idadi ya wanafunzi ni wanafunzi 15,000 wanaopatikana pale, na ambao vitu ambavyo wanasoma pale wanafunzi, kuna masuala ya yapo mengi, baadhi ni mambo mengi, tutasogezea baadhi ya vitu ambavyo au kozi ambazo zinatolewa pale na ada kwa mwaka kwa kila mwanafunzi ambaye anatokea nje na wa ndani ni shilingi ngapi ambao wanalipia wanafunzi wakiwa pale kwenye chuo hicho ambacho kinaitwa MALTEPE University huko Turkey katika mji wa Istanbul. So kwamba baada ya maswali kuwa mengi kuhusu wapi mrembo Paula anakwenda kusoma, baada ya siku kadhaa zilizopita kuonekana katika video clip iliyodaiwa alikuwa akisafiri kwenda masomoni. Watu wengi wanataka kujua sasa ameenda kusoma sehemu gani, na sasa ni rasmi ameamua kuweka wazi kuhusu sehemu ambayo anaisoma, na hiyo au huo ndo muonekano wa chuo ambacho anasoma mwanadada Paula. So kupitia pia yeye mwenyewe aliweza kupost katika page yake ya Instagram kwenye story kule, ameweka wazi jina la chuo ambacho kinazaniwa amejiunga kwa ajili ya kuendelea na masomo yake ya chuo kikuu ya chuo hicho. Chuo chake ipo Uturuki kama nilivyowaambia, kinaitwa MALTEPE University. Chuo hicho kiliweza kwa ni chuo kikuu binafsi by the way, sio cha serikali, ni chuo binafsi ambacho kinapatikana katika mji wa Istanbul, Uturuki, na kilianzishwa mwaka 1997 Julai 9, na kinatoa taaluma mbalimbali zaidi ya 43. Kwa kinatoa course zaidi ya 43 ikiwemo sheria, uandishi wa habari, uuguzi na kadhalika. Huku gharama yake ya ada ni zaidi ya milioni 11 kwa muhula mmoja tu. Yaani kwa ile semester moja unalipa milioni 11. Kwa hiyo Paula kwa semester, kwa mwaka mzima, yani mwaka wa masomo, kwa hiyo semester moja unalipa kiasi hicho cha pesa. Je, kwa mwaka mzima unalipa si chini ya milioni 22. Kwa hiyo mwaka mzima milioni 22. Sasa kwa sasa Paula yupo nchini Uturuki kwa ajili ya masomo, na kufuatilia posti zake katika mitandao ya kijamii unaona kabisa anakuwa na posti akiwa mazingira yale ya chuo. Unasema kwamba kila la heri kwake Paula. Hizo ni ndo chuo ambacho anakisomea kinaitwa Maltepe ya University au Maltepe University kinachopatikana huko Istanbul katika nchi ya Turkey. Naona watu asili wa Tanzania watakubali kwamba sasa huyu kweli anasoma na sio yale walikuwa wanadhania toka zamani kwamba asomi sana zurula si vitu kama vile. Kwa sasa hivi ni confirmed kabisa atakuwa anasoma na ada yake ni hiyo milioni 11 kwa muhula. Kwa hiyo kama atakaa miaka mingapi hizo, mitatu miwili, atakuwa kutumia pesa nyingi sana. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kweli mwanamke huyu ambaye ni Kajala anajitahidi sana za kumsomesha mtoto wake. Pesa nyingi sana kikweli, pesa nyingi sana sana sana. Na mama ameamua kwa afford, anaweza amepiga hesabu kaona anaweza ni affordable, anaweza kulipia. Kwa hiyo ndo maana amempeleka kwenye kile chuo. Unasema kwamba mchumba asomeshi kaka Rayvanny, kaa kwa kutulia. Huyu mtoto atakupiga chini, mwisho wa siku utabaki kulialia tu. So kumbe shule ipo poa, anasema hiyo shule poa inaweza enda bila kumaliza level nyingine. Sio kama Mungu amsaidie afanikiwe. Sio kwamba anasomea manini huyu mwanamke madanga au? Sio kama Paula mwenyewe Instagram yake kila siku yuko busy, atasoma kweli? Sasa kwa hiyo inatuhusu nini sisi? Wanasema kwamba kule atakuwa anasomea surgery. Wanasema kwamba anamisi. Anasema kwamba kwani anasomea nini jamani? Anasema kwamba shida sio chuo.
Ni kwamba je, atafaulu au ndo atatuletea zero kama za form 4? Unasema kwamba Paula apunguze kujiproud, kwani ameenda kuuza nini huko? Mwanafunzi kama mwanafunzi huwezi kukaa kila siku unajiposti mtandaoni. Unasema kwamba shida iko kichwani, je, anaelewa au kaenda kufanya nini? Ndio changamoto. Sawa, ameenda kusoma, lakini je, anaelewa? Hao Watanzania hawakosagi la kuongea. Paula kaenda kusoma, lakini bado wenyewe wanamzihaki, wanamtania. Usijui na maoni gani? Wewe comment yako, sikutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.